16. Biblia inasema zikapita siku nyingi, sio rahisi kumwona. Hivi unaonaje upako kama wa Paulo ambaye akirusha leso hivi zilikuwa zinatoka mwilini mwake, watu wanapokea uponyaji. Alafu mtu ana roho ya Leviathani, wanaomba naye, wanakaa naye, hamuoni nini? Usimlaumu Paulo. Sio rahisi kumuona mtu aliyefika level the Leviathan level, sio rahisi. Ndio maana Paulo alipozidisha maombi na ibada, moto ukawaka, akaanza kusikia kwenye roho yake kuna shida kwa huyu dada. Anaambia jamani, hawa ni watumishi wa Mungu, wanaambia njia ya wokovu, lakini Paulo anaona ni sawa tu. Baadaye anaona nisije nikachanganya injili na uongo. Injili ya Kristo imenyoka. Hatuwezi kuhubiriwa na watu wenye vinywa vya shida ndani. Hatuwezi kufanya huduma na watu ambao wana shida ndani. Paulo akagundua hapa nina mtumishi mwingine ananisaidia, lakini ni Leviathan. Mwambie mwenzio kaa mbali na Leviathan. Sio rahisi kumjua. Ujumbe huu Mungu akusaidie, kwa sababu Leviathan anaweza kawa yuko hapo hapa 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 hapa, alafu watu waone kama ilivyokuwa kwa Paulo. Lakini kilichomsaidia Paulo ni nini? Andika. Andika, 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 andika. Kilichomsaidia Paulo kumgundua yule binti ni kwa sababu alizidisha maisha ya nini? Ya maombi na ibada. Na ndio maana ukitambua kwamba maombi na ibada, moto ukiwaka hakuna Leviathan atakaa. Hakaagi na watu wenye moto, watu ambao wanajua kufanya ibada, watu ambao wanajua kusugua goti, watu ambao wanajua kuomba, sio kujihurumia. Paulo alipozidisha level ya maombi, aliomba, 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 akajua kuna tatizo. Na ilipopigwa ile, unajua mji wote ulishtuka, wote wakacharuka, wakamkamata Paulo. Ndio maana ukimtandika Leviathan kuna mawili. Kuna watu wengine wanaweza kwa kuinukia kwamba wewe umemwonea huyu, kwa sababu ni level zingine. Maombi, piga maombi sawa sawa mwanamke, piga maombi sawa sawa mama, piga maombi sawa sawa mzee wangu, piga maombi, nena sana kwa lugha. Paulo anasema ninanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Ndio maana anafika mahali anagundua mpaka Leviathan. Wewe ukinena kwa lugha dakika moja tu, rafiki yangu, huwezi kumgundua huyo. Piga maombi. Kwa nini? Maombi ndani ya hekalu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu, ndani ya hekalu kinachofanyikaga ni ibada na maombi na sio maneno. Jambo la pili, ili uweze kushughulika na hii roho ya Leviathan, ili uweze kushughulika na hii roho ya Leviathan, andika.